Simba tulijiwekea malengo na vipaumbele. Lakini kwa bahati mbaya kadri bado unavyoenda, malengo na vipaumbele ambavyo tulijiwekea kimoja baada ya kingine kimeweza kututoka. Kwa mfano, tulijiwekea malengo kwamba tunachukua kila aina ya kombe iliyopo mbele yetu. Tulianza na kombe la ufunguzi wa ligi dhidi ya watani zetu wa jadi Young Africans, wakatufunga tukapoteza. Tukaingia kwenye michuano ya ligi NBC, lakini kadri muda unavyoenda, kwa bahati mbaya, pamoja na matokeo tunayapata, lakini wenzetu Young Africans wanapata matokeo mazuri zaidi kuliko sisi. Mpaka sasa hivi ambapo tunakwenda kucheza mechi nadhani 25, tuko nyuma ya pointi 8 kati ya sisi na Young Africans. Kwa ubora wa Yanga walikuwa nao sasa hivi na kwa mwenendo wa Simba jinsi tuliokuwa nao, ingawa kwenye mpira chochote kinaweza kutokea, lakini uhalisia ni kwamba sioni Simba kama inakwenda kuchukua ubingwa wa ligi ya NBC msimu huu. Kwa hiyo hata kauli ya Ahmed Ally mimi naungana naye na namuunga mkono kabisa kwamba kwa sasa ifikie kipindi malengo ya Simba badala sasa ya kuweka malengo kwenye NBC Premier League sasa yahamie kimataifa. Kwa mfano
Mna uhakika huko Mjata?
Umeuliza swali zuri sana kwamba tunakwenda kutafuta nini. Cha kwanza ni kitu kimoja. Kama tutafanikiwa tu kuingia robo finali ya Champions League Africa, ni moja kati ya malengo mazuri ambayo tumefikia msimu huu, kwa sababu hata hiyo robo finali yenyewe ilikuwa ni utata kufika kutokana na matokeo ya mechi mbili, hususan Raja pamoja na Horoya. Kwa hiyo kama tutapambana na Horoya tarehe 18 tukamfunga Horoya na hatimaye tukaweza kuingia robo finali, maana yake ni kwamba tutakuwa tumeshapiga hatua kwa kile ambacho kilikuwa kipo mbele yetu. Tofauti na ligi. Ligi tunaweza tukamfunga Mtibwa, sawa? Lakini utambue kabisa kwamba kwenye ligi hakuna mshindi wa pili, hakuna mshindi wa ngapi. Kwenye ligi atakiwa bingwa. Kwa hiyo hata kama tukienda kuchukua mshindi wa pili, maana yake ni kwamba wenzetu watachukua ubingwa. Point yangu ni moja tu.
Yaani uhakika kwenye Champions League kwa kikosi chako nacho Mjata?
Sijasema uhakika kwenda kuchukua ubingwa wa Champions League. Nataka munielewe. Ninachomaanisha ni kwamba hatua tutakayofikia hususan ya quarter final, robo finali, kama tutafika pale kwa timu yetu ya Simba tulivyoanza na kama tutafanikiwa kuingia robo finali itakuwa ni mafanikio kwetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hata huko kuingia robo finali kwenyewe, kama mnakumbuka hapa hapa studio, wakina Mzee Mwenda, wakina Meja hapa, nilikuwa nabishana nao kila kukicha hapa. Sawa, kuzungumzia ubovu wa Simba. Na mimi nikaanza kupiga hesabu zangu kwamba tunaweza tukatoboa. Kwa hiyo hata kama tukifika hiyo robo finali, kwa mtu yote anayejua mpira, kwa Simba hii ya msimu huu itakuwa ni moja kati ya mafanikio, kwa sababu hata robo finali yenyewe ilikuwa ni mashaka kufika. Sasa ndio maana nikasema hivi, kupanga ni kuchagua.
Yes.
Una ligi, una michuano ya kimataifa, sawa?
Una FA.
Una FA. Kwa mfano FA naweza nikasema kwamba ipo kwenye mikono yetu kwa sababu tuna kila dalili ya kufanya vizuri kwenye FA.
Ala.
Sasa una ligi hapa, unakwenda kucheza na Mtibwa. Ukishamaliza kucheza na Mtibwa, tarehe 18 atakiwa ucheze na Horoya. Kipi bora? Umfunge Mtibwa, umfukuzie Yanga, ufungwe na Horoya, usiingie robo finali, au uwekeze nguvu kwa Horoya, uingie robo finali, ambapo natakiwa mtambue timu yote ikishaingia robo finali kuna mpunga mrefu pale wanapata. Sawa, kuna pesa pale inatoka. Timu itakapoingia robo finali ni rekodi kwenye nchi, ni rekodi kwenye klabu. Katika misimu minne mitano iliyopita Simba robo finali ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo mimi namuunga mkono Ahmed Ally kwamba malengo ya sasa hivi ya Simba ni kwenda kucheza na Horoya, kwa sababu mechi ya Horoya ina uthamani mkubwa zaidi, ina umuhimu mkubwa zaidi kuliko mechi ya Mtibwa. Hata kama tukifunga Mtibwa, lengo sio kumfunga Mtibwa.
Okay.
Lengo ni kumfunga Mtibwa kwenda kuchukua ubingwa. Je, ni kweli msimu huu utakwenda kuchukua ubingwa? Ni kweli Young Africa inaweza kupoteza baadhi ya mechi 3 mpaka 4 ili hizi pointi 8 zipotee? Ni kitu ambacho mimi kama Mjata Mjata, of course hata kama tukutana naye, just imagine kwamba tuchukulie labda tunamfunga Yanga.
Mnakutana naye lakini katika michezo iliyobakia mnabakiana naye.
Tutabakisha pointi 5. Yaani yuko juu.
Pointi 5.
Sawa? Maana yake ni kwamba bado ligi mtu anaweza kuchukua hata kwa pointi 1. Kwa Young Africa ninavyoiona haiwezi kupoteza hizo mechi. Kwa hiyo mwisho wa siku takiwa tukubaliane.
Kwa hiyo ubingwa wenu nyinyi mnausalia katika ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na FA.
Sijasema kwamba ubingwa tuna nini?
Si ndio mnawekeza kule, si ndio ndoto?
Yap. Yap, nadhani upo sababu ifike wakati tuelezane ukweli kwamba kwenye ligi huku moja kwa moja tumeshana mikono. Tunakamilisha tu ratiba ya ligi kwa sababu wenzetu ni bora kuliko sisi kwa hizi mechi ambazo zimechezwa. Yote yote wana Simba itakiwa tufahamu kwamba ni Simba ni timu yetu, itakiwa tucheze na Mtibwa tupate matokeo, hata kama sio matokeo kwenda kuchukua ubingwa, lakini the way timu inavyoshinda inajenga morali kwa wachezaji. Tukishamfunga Mtibwa tutakuwa tuna morali ya kwenda kufunga Horoya. Lakini ukilinganisha uthamani wa hizi mechi kati ya Horoya na Mtibwa, Horoya ni mechi ambayo itakiwa tuicheze kufa na kupona, tushinde ili tuingie robo finali.